Ni wazi kuwa ukiangalia Hamas wana kisasi cha muda mrefu sana sana na Wayahudi, na ndio maana unaona Israeli kila kunapoitwa leo anaendelea kuchezea kichapo, pamoja na kuwa ameua watu wengi kule Palestina, lakini kila kunapoitwa leo Israeli anaendelea kuchezea kichapo. Na hii vita kushinda kwa Israeli ni ngumu mno, labda sasa aingie kwenye uhaini wa kutumia nyuklia, kwa sababu siku zote hawa watu waga wakishindwa, matokeo yake huwa wanaingia kwenye kutumia nini? Kutumia nyuklia. Na hata kama anapigwa Israeli, hawezi akasema anapigwa, kwa sababu akishasema hivyo atakuwa amewapatia ushindi Hamas, na wataonekana kuwa wao ni washindi dhidi ya, na it means kuwa kama Israeli ataamua. Ndio maana unatakiwa uwe makini sana na unifuatilie vizuri, yaani ondokana tu na ile akili yako ile ya kawaida, wewe fuatilie kinachokiongea, utanielewa vizuri. Na mtu mwenye busara huwa hapingi, anajifunza, alafu ye mwenyewe anapima kuwa hili limeongelewa sawa au hili halijaongelewa sawa. Hatupendi vita, hatupendi watu wauane, hatupendi mauaji yanayotokea pale hiyo Mashariki ya Kati. Hatutaki kuwe na vurugu hapo. Ndio maana nimedumu kusema hapa, kwani Wayahudi na hawa Wapalestina wangeamua kukaa chini waishi vizuri, kwani kulikuwa na shida gani? Kwa nini siku zote waendelee kupigana? Kwa nini siku zote waendelee kuuana? Sisi hatutaki haya mauaji yanayoendelea hapo. Wayahudi wanakufa na Wapalestina pia wanakufa. Lakini sasa ukijaribu kuangalia hapa kati ya Mpalestina na Myahudi ni nani anayepoteza, utagundua kuwa ni Myahudi ndio anayepoteza. Okay, Myahudi anapotezaje? Myahudi anapoteza kwa sababu huyu Mpalestina anapigana ili afe. Nataka unielewe vizuri. Kwanza ni kutokana kwanza na imani yake, imani ya huyu mtu anayepigana. Ukumbuka anapigana na anaambiwa akipigana hata akifia pale vitani ni wapi anakoenda, kwa sababu ana ahadi huyu ya kwenda wapi, ya kwenda peponi. Tofauti na mtu anayepigana, anapigania ardhi, anapigania ili anyang'anye yale maeneo yale yawe ni ya kwake. Na maana watu wengi wanapoongea kuwa hapana, unajua wewe unaongea unakosea, kwa sababu yale maeneo yanajulikana ni ya Myahudi. Myahudi ndio nikasema sawa, kwa sababu hiyo ni ancient history. Hata wao Wayahudi walipoingia pale walikuja wakadai kuwa hapa ni kwetu, ni kwetu kwa baba yetu. Sasa swali likaja, kipimo cha kuwapima ninyi kujua ninyi ndio wale Wayahudi wa zamani kiko wapi? Ndio swali ambalo watu wamekuwa wakiliuliza, na swali hilo halina majibu, linabaki tu kwenye vitabu kuwa hapa ni kwetu kwa sababu ni kwa baba yetu Ibrahim. Ni kwa sababu wameuaminisha ulimwengu hivyo kuwa hapa ni kwetu. Na maana nikakwambia hapa kuna mambo matatu, lakini ukiwa umekaa tu kwenye ile akili ya kidini utaniona mimi ni mpinzani. Mimi sio mpinzani, hapana. Mimi ninachokataa ni mauaji, ninachokataa ni watu kufa, ninachokataa ni kutokujali kuhusiana na watoto wanaoendelea kuuliwa pale, watu wanaoendelea kufa pale, watu wasiokuwa na hatia, wamama wasiokuwa na hatia, vijana wadogo. Juzi mmesikia kuwa kulikuwa na sniper wa Israeli akawapiga vijana wawili wa Palestina, akawaua na akawatandika risasi. Kijana mmoja na miaka 9, mwingine na miaka 15. Ni vijana tu wako wanatembea tu mtaani hivi, lakini yani sijui kama mnanielewa ninachokiongea. Maana haya ndio ambayo yalikuwa yametokea hata huku kwetu Afrika. Ukiangalia hata hapo wenzetu Afrika Kusini, ndio mambo ambayo walikuwa wakiyapitia, kunyang'anywa na kuporwa ardhi yao, wakawa wanapigana. Lakini mpaka sasa hivi ninavyokuambia, bado Afrika Kusini na yenyewe bado ardhi ya asilimia kubwa iko mikononi mwa wazungu. Ndicho kilichokuwa kinaendelea pale Mashariki ya Kati. Kwa ndicho hiki kinachokiongea hapa. Sasa ukiangalia Israeli anachezea kichapo kila kukicha kwa sababu ya kupigana nao, na matumaini ya Israeli ya kushinda ni madogo. Kwa nini ni madogo? Kwa nini ni kidogo? Kwa sababu nataka nikueleze kitu hapa. Israeli ni mzuri sana, taifa la Israeli ni wazuri sana, hasa huku kwenye mambo ya anga, na ndio maana unaona walishusha yale magorofa dakika tu, kwa sababu hiyo teknolojia wanayo.
Hiyo teknolojia wanayo kubwa sana. Lakini hasa unapokuja kwenye swala la ardhini, kuja kupigania huko ardhini, huku wamekuta Hamas hawa jamani wamejiandaa vizuri na wamejiandaa wanawasubiri. Ndio maana ukiwasikiliza askari wenyewe wa Israeli wanakuambia tunapigana na watu ambao nafikiri ni kama wale wa Vietnam wa kipindi kile. Ndicho walichokiongea. Lakini sasa ukiangalia hapa haya mataifa makubwa, they don't care. Wao hawajali kuhusiana na hawa Wayahudi waamini askari wa Israeli wanapigwa. Hao wao hawajali. Wanakatwa mikono hawajali. Kwenye vita hivyo wanapata majeraha ya kudumu. Anakuta mtu amevunjika miguu, amevunjika mikono, ni majeraha ya kudumu, na wengine wanafia kule vitani. Na wanasema kuwa hizi mochwari za Israeli zimejaa watu kwa sababu ya vita. Ukumbuke vita si lele mama, vita ni kupigana, vita sio kupiga. Ndio maana yangu nayoongea. Kwa hiyo mtu mwingine akikaa hivi akinisikiliza anaanza kusema ah, unaona huyu anachokiongea, anaongea vitu gani? Sijui nini na nini. Lakini nikuambieni ukweli ndugu zanguni, Wayahudi wanachezea kichapo. Wayahudi pale wanachezea kichapo. Walipoingia ardhini kwenda kuwasaka Hamas, hapo ndipo walipojiroga hapo. Kwa hiyo lazima uweze kulielewa hili jambo hapa. Lazima uweze kulijua. Kwa sababu Israeli kupigana kwake hakutofautiani sana na watu wa Ulaya. Kupigana kwake hakutofautiani sana na Marekani, namna wanavyopigana. Ndio maana unaona hata utamaduni wamechukua utamaduni wa watu wa Magharibi. Utamaduni wa watu wa Magharibi ni utamaduni wa namna gani? Wamechukua utamaduni kwa sababu ushoga uko pale Israeli, na siku zote nimekuwa nikiongea hapa, ingia we mwenyewe kwenye mtandao utaona maadhimisho ya kilele cha ushoga duniani yanafanyikiaga Tel Aviv. Kwa pale wao hizo tamaduni za watu wa Ulaya kuwa maana watu wa Ulaya wao wameweka hiyo ni sawa kwao kuoana, yani wanaume na wanaume wanaoana, wanawake na wanawake wanaoana. Mtu anaweza akabadilisha jinsia, alikuwa ni wa kiume akaamua kubadili jinsia, waondoe hivyo viungo vya uzazi vya kiume, wamweke awe ni mwanamke, wao kwao ni sawa kabisa, kwa sababu ndivyo hivyo. Kwa wamechukua mpaka utamaduni wa watu wa wapi, watu wa Ulaya. Kwa ndio maana watu wao wanaulizana kuwa kama kweli hawa Israeli hili tunaloliongea ni taifa teule la Mungu, mbona wanafanya mambo ambayo Mungu amekataza msifanye? Mungu anakataza usizini. Mungu anakataza, anasema usilale na mwanaume mwenzio mfano wa mtu alalaye na mwanamke, lakini pale wao ni mashoga. Mungu anasema usiue, ni amri za Mungu. Mbona hawa wanaua hawajali? Hivi vita ndio maana wanasema wanapigana vita ambavyo ni vita haramu. Hata tukisema tunawaombea, kwa sababu hata hawa Wayahudi ndani ya Biblia ukiwa unawasoma hawa Wayahudi ndani ya Biblia walikuwa wakienda nje na maagizo ambayo Mungu ameyaagiza, walikuwa wanapigwa vizuri tu. Na ndio maana tunaposoma tunasoma ili tuweze kujifunza. Lakini leo hii tumeishia wapi kwa watu wa namna hii ambao wao hawajali kuhusiana na watoto, hawajali kuhusiana na raia? Ndio maana nikakupa mfano wa, kwa sababu wao wanashirikiana kati ya intelijensia ya Marekani CIA na hii Mossad ya Israeli, ni watu wanaoshirika. Ndio maana siku moja nikakupa ushahidi wa jambo hili, nikakuambia kuwa hawa wameshindwaje kukaa kama waliweza kwenda kumspot Osama bin Laden wakaweza kumpata mahali aliko na wanadai wakamuua, wameshindwaje kuwaspot Hamas ndani ya Gaza ili wawaue hawa, waache raia, waache watoto. Nimekuambia kuwa video hizo za watoto hivyo wanavyouawa na nini ni content ambazo ziko sensitive, na hapa YouTube hawawezi wakakubali na huwa wanaziondoa kwa sababu wamesema hapa ni mahali salama pa kuonyesha vitu ambavyo sio vitu vibaya. Lakini ukiingia kwenye mitandao ya Al Jazeera ndio utaweza kuona, kwa sababu wale ndio wanaposti sana hizo. Lakini hata hapa pia nimekutajia namba ya WhatsApp 0787694242. Wewe nitumie tu maneno mawili, niambie, andika tu tuma video. Ukiandika tu hivyo tuma video, nitumie video, mimi nitakutumia hizo video ambazo utaona watoto wa Kipalestina namna wanavyopata shida. Najaribu kujiuliza, vipi angekuwa ni mtoto wangu huyu? Hebu jaribu kujiuliza nawe, vipi angekuwa ni mtoto wako huyu amepigwa bomu, waendelea kuwaombea wapate nguvu ya kuendelea kuua maadui zao?
Tunaishi kwenye ulimwengu sio ule wa zamani, hatuishi kwenye ulimwengu ule. Ndio maana nikasema hapa kuwa taifa la Israeli la zamani lilikuwa linapiganiwa na Mungu, lakini Israeli ya sasa hawa wanasaidiwa na Marekani na Umoja wa Ulaya. Ndio maana katibu mkuu Antonio Guterres alipoitisha kikao na kuweka azimio la kusitisha vita ukanda wa Gaza, ni Marekani na Uingereza wamekataa, wakasema hapana, hii haifai, Gaza huko vita viendelee. Kwa they don't care, hawajali. Hawajali kuhusiana na maisha ya watu wengine, hawajali kuhusiana na maisha ya watoto wanaokufa pale, hawajali kwa sababu ndio kawaida yao, kwa sababu mifumo yote wanayotumia ndio mifumo ambayo iko Marekani, ndio mifumo iko bara la Ulaya. Ndio maana unagundua hata Ulaya na Marekani walipoivamia Libya hawakujali kuhusiana na watoto. Unagundua kuwa Ulaya na Marekani na Uingereza walipoivamia Afghanistan hawakujali kuhusiana na watoto. Wao walichokijali ni kuua, ndicho walichokijali hicho, ndicho walichokuwa wanakiangalia. Kwa ni mambo ambayo ndugu yangu natakiwa uweze tu kuelewa kwa ufahamu tu wa kawaida. Tunaombea amani hiyo Mashariki ya Kati, tunaombea waweze kukaa mezani, waweze kuyazungumza, lakini kwa mahali ambapo Israeli ameenda, ameenda mbali sana, amevuka mbali sana, na mazungumzo sidhani kama yanaweza yakatokea na amani ikawepo, kwa sababu Hamas wameapa kufa na Myahudi. Nakushukuru sana, asante.